Miongoni mwa watu ambao tuko nao wana weledi mkubwa sana kwenye kusimamia football ndani ya taifa hili ni pamoja na Crescentius Magori, kiongozi wa Simba ambaye amekaa kwenye mpira kwa muda mrefu sana, naweza nikasema more than 20 years kwa sasa yupo kwenye football na kwenye career ya mpira amekaa, anajua nini ambacho anakizungumza na ana uhakika nacho kwa kiwango gani. Watu wawili ambao kama mmoja angeendelea kuwepo Simba, mwenye historia kubwa na uzoefu mkubwa na Simba na mpira wa nchi hii, labda angekuwepo marehemu Zakaria Hans Poppe. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na historia kubwa sana na soka la taifa hili, especially ndani ya Simba, ya kuhakikisha kwamba Simba wanaitani round, wanaitoa kwenye eneo moja kwenda kuipeleka kwenye eneo lingine, especially kuitangaza zaidi kimataifa. Magori amezungumza ukweli uliopo ndani taifa hili la Tanzania. Wachezaji wengi sana na management zao zinazowasimamia, naweza nikasema ziko nyakati nyingi sana zinasababisha wao wasiwe sehemu ya kudeliver ile excellent ambayo tunaisubiri kama Watanzania. Management pamoja na wachezaji kumekuwa na shida sana, kwa sababu leo unaweza ukamalizana na management, mchezaji umemalizana naye, kila kitu kiko vizuri, mchezaji anaanza kucheza, lakini kuna possibility, ziko nyakati nyingi sana management pamoja na wachezaji wamekuwa na table of discussion nyingine ya kujaribu kuona mchezaji unaweza ukawa unapewa nafasi ama hupewi nafasi. Mara kadhaa ukijaribu kutazama mazingira makubwa ya namna ambavyo management za wachezaji na wachezaji kuwa mara kadhaa tunatumia neno gani, kuwa na ile personal awareness, kujitambua, kwa maana kwamba wao unaposajiliwa kwenye timu unatakiwa ukapambanie namba kwenye timu, lakini wakati huo unapambania maslahi, ukapambanie namba, unatakiwa ukapambanie pia maslahi. Sasa ukijaribu kutazama personal awareness ambayo naizungumza, determination ya wachezaji, wako wachezaji wengi sana wanapomaliza contract zao, kwamba amemaliza, amesajiliwa Simba, anaamini kama amemaliza, maana yake kinachobaki ni swala la bonus na mshahara. Performance ya anakwenda mazoezini, lakini namna ya kujituma kwa ajili ya kupambana kumuondoa mchezaji kwenye namba inakuwa ni ngumu sana. Wachezaji ambao wana progression ya personal awareness ni wachache sana. Naweza nikawataja wawili ambao kwangu mimi nimewaona walikuwa wako tayari kupambania namba regardless ya mazingira yoyote. Na mkumbuka sana Carlos Mastermind. Huyu ni mtu ambaye anasimamia wachezaji wengi sana pale Dar es Salaam, lakini moja ya watu ambao amekuwa sehemu ya kuwamentor na kuhakikisha kwamba wanafika mbali. Sasa hivi yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini yuko pale Mohamed Hussein Zimbwe, miongoni mwa wachezaji ambao mara kadhaa Carlos amekuwa anakaa nao kwa karibu sana kuhakikisha kwamba career zao zinakwenda. Wakati Zimbwe yupo kwenye form, unazungumza yupo kwenye ile tuna regular starter ndani ya Simba, hakuwahi kuruhusu kwamba beki yoyote mgeni atakayekuja kwenye eneo la fullbacks ya kushoto ndani ya Simba anaweza akamwachia nafasi. Hakuwahi kukubali, alikuwa anapambana sana kuhakikisha kwamba ile namba anakwenda anaipata, na alikuwa anapambana kwa kuonesha performance. Sasa kuna issue hapa ndani katikati ambacho Magori amekizungumza, ziko issue za 10% za baadhi ya mameneja, lakini ziko issue ambazo wachezaji wenyewe pamoja na management zao wanashindwa kuwa na direction moja ya kwamba huyu ni mchezaji akishasajiliwa anakuwa ni pati kama mwajiriwa anatakiwa kwenda kupambania. Wako wengine wanaambiwa bana, kama itaonekana kama nafasi haipo, tutaangalia msimu ujao kwenye nafasi nyingine tuende tukapambane. Kama Simba wana nafasi basi.
Magori ameelekeza pia kwa mameneja ama wanaowasimamia waongeze nguvu. Kwa nini wachezaji wa Mastermind mara kadhaa pia wameonekana kuwa bora zaidi ambao wamekuwa wakisimamiwa? Unamzungumza Bakari Nondo, unamzungumza Zimbwe Junior, unamzungumza Kibu Denis na wachezaji wengine wengi, unamzungumza pia beki yule wa TRA United ambaye yuko pale kapteni, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na nguvu lakini wakiwa chini ya Mastermind. Hawa wasimamizi wana athari gani na wana faida gani kama wakiujua mpira katika kuwasimamia?
Kuna athari
wasipojua mpira katika usimamizi.
Ya, katika usimamizi, maana yake hawasimamizi walio wengi Wanashindwa kuwashauri wateja wao na wanatuletea athari kwenye taifa hili kwa sababu bado hawaja transform kwamba mpira kwa sasa hivi ni ajira. Ni ajira ambayo unatakiwa uitumikie mchezaji kwa namna ambavyo performance yako itakavyoonekana ndani ya kiwanja. Maana yake kuanikiza mchezaji aendelee kufanya mazoezi ya nguvu ili yeye sasa kama mtu ambaye anapambana kwa ajili ya timu kupata no mchezaji kupata timu, kwa maana anakuwa part of management kutafuta vilabu vya nje na ndani, yeye anakuwa anafanya kazi yake kumtafutia timu mchezaji, lakini mchezaji anakuwa na mazoezi ya mara kwa mara. Kama unakumbuka mfano kwa Carlos tunavyomzungumza Carlos Mastermind, unakumbuka kulikuwa kuna muda Kibu Denis alikuwa na sekeseke, lakini bado alihakikisha kwamba Kibu Denis anakuwa na mazoezi maalum ya kuhakikisha kwamba mwili wake usiongezeke, anafanya mazoezi ya mara kwa mara, anakuwa na regular exercise ili kutengeneza level ya fitness yake kuwa ya zaidi ya 100% kwamba pale itakapohitajika timu atafanya vizuri. Lakini pia ulikuwa unamuona anavyomwambia, hebu jaribu kupambana, onesha kama unaweza, ili kuhakikisha kwamba tunapotafuta timu mteja anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na quality, sio quantity, anakuwa na quality ambayo sehemu yoyote inaweza ikawa vizuri. Sasa unaweza ukajiuliza, mfano mtu mmoja ukiangalia Kibwana Shomari, mfano Dar es Salaam Young Africans kuna Kibwana halafu kuna Dickson Job. Hao wametoka Morogoro. Mara kadhaa anayewasimamia huyu ndio ndugu yao yule ambaye yupo ambaye amekuwa anafanya kazi kubwa sana ya usimamizi wa watu wawili. Unaweza ukatolea mfano kwa hawa watu wawili, kwa maana Dickson Job pamoja na Kibwana. Ukimwangalia Dickson Job kwa sababu ya elite ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwamba kwa sasa hivi karibu misimu miwili hii mitatu Dar es Salaam Young Africans imekuwa ina considers wachezaji wazawa kuwa ndio wanaotengeneza broko kwenye eneo la defending side, kwa maana kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto, ukimwangalia Ibrahim Bacca Ahmad, ukimwangalia Dickson Job, hawa ndio walikuwa wanakwenda kutengeneza utatu mtakatifu kwenye eneo la defend la Dar es Salaam Young Africans. Hawa ni watatu na wamekuwa wanafanya katika mazingira makubwa, lakini ukiangalia Dickson Job peke yake ameweza kusuccess, amefanikiwa kwa commitment na kujituma, amekuwa na namba mara kwa mara. Lakini mwangalie Kibwana Shomari, ziko nyakati ana flop, ziko nyakati hapewi nafasi, lakini hata akipewa unamwona kuna nyakati hau yule Kibwana tuliyemzoea. Sasa hawa mameneja, kwa mujibu wa swali lako, wasipojua kama mpira wa kisasa wanatakiwa kutengeneza bidhaa kwanza ulionayo, kwa sababu unatakiwa kuboresha products kabla ya ku enter into market. Lazima wabadilike, waende kwenye financial analysis, waende kwenye uchumi wa mpira unavyotaka, kwamba product ya mchezaji inatakiwa kuwa bora zaidi, then unaingiza sokoni. Tunaingiza sokoni bidhaa iliyo bora kwa ajili ya kuuza vizuri, sio unaenda sokoni na bidhaa ya kawaida halafu unataka bidhaa ukaing'arishie sokoni. Kwenye football sasa hivi hiyo haipo. Maana yake nini? Kama watabadilika wakae na wachezaji wao kwenye ishu ya psychology na usimamizi. Mfano, kuna ishu ya, kama unakumbuka vizuri, kuna ishu ya lifestyle, maisha ya nje ya uwanja. Baadhi ya mameneja wanaowasimamia wa vijana especially wa Kitanzania hawasimamii kwenye misingi ya wachezaji wanatakiwa kukaeje, mchezaji anatakiwa kula nini, anatakiwa kufanyaje mazoezi. Mchezaji na meneja wake wanatoka jioni, wanaenda kupata moja ya baridi kweli, wanaenda wote kwa pamoja, yani kwa sababu kuna pesa imeingia, unashangaa watu wanazo, hebu twende tu, twende somewhere. Haya, huwezi ukawa na mchezaji mzuri ambaye mkishapata posho jioni mnakwenda wote, na muda mwingine meneja unarudi bila kujua mchezaji wako amerudi saa ngapi, jambo ambalo Carlos Mastermind haliruhusu kwenye timu, kwenye wachezaji anaowasimamia, anahakikisha wachezaji wanakaa kwenye misingi. Maana yake ni ishu tu sasa ya hao wanaosimamia mpira ndani ya taifa letu, hawa vijana, kwa maana ya kwamba watoke kwenye, wasimame kwenye weledi, kwamba ukipewa nafasi ya kumsimamia mchezaji msimamie vizuri, awe ni bidhaa ambayo itakuwa vizuri, especially Tanzania. Tena Tanzania, kabla ya kumuhimiza mazoezi, dhibiti kwanza lifestyle. Mimi nakwambia Kanda, nchi hii ukiweza kudhibiti maisha ya wachezaji ya nje ya uwanja, unakuwa umedhibiti, umeongeza performance kwa 10%.
Okay.
Maisha ya nje ya uwanja yanawaathiri Watanzania wengi sana.
Nafasi ya wachezaji wetu pengine hata